Asante sana kwa kuamua kuja service ya Thanksgiving katika Mlima Kenya. Umetutia heshima kubwa kwa sababu sisi ni watu wako. Tulikupenda bure, tulikuunga mkono vile ulivyo, hata kama baba yako hajulikani, mama yako hajulikani, ulikuwa unauza kuku, umeteswa, umehangaishwa. Watu ya mlima tukasema tutakufa na wewe, itokee ile itatokea. Na kwa hivyo kuja kwako hapa leo ni heshima kubwa sana kwa wakaaji wa Mlima Kenya, na tunakuambia karibu sana. Viongozi wetu wa kanisa, asanteni kwa kukubali kutukubalia tukuje hapa katika service ya Thanksgiving. Tunashukuru sana. Na sisi mnajua tulikuwa na Mungu na wananchi peke yake pande yetu. Pande ile ingine walikuwa na ile nguvu ambaye hata hatuwezi taja, lakini Mwenyezi Mungu akatuonekania. Your Excellency, kuna mambo mingi tuliahidi hapa. Tumekubaliana ya kwamba zile project zote ambazo zilisimama kwa sababu ya makontrakta kukosa kulipwa na siasa duni ambaye haina mwelekeo, ukishaapishwa, ukishaingia kwa ofisi, ufanye mpango na wale ambaye utateua wakusaidie, hizi project zote ambaye zilikwama hapa ziendelee, vijana wapate kazi ndio tuweze kusonga. Your Excellency, tumeongea mambo ya GMR, guaranteed minimum return, bei ya kahawa, bei ya majani chai, bei ya maziwa, na huo mpango uko katika plani yetu na itakuwa ni kitu ya kufanyika.